Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen, amen, amen.
Tumejisikia furaha, tumejisikia baraka sana uwepo wako. Unalionaje tamasha la kusifu na kuabudu?
Kwa kweli ni tamasha zuri, nimeuona utukufu wa Mungu, nimeona nguvu za ajabu kabisa. Naweza kusema ndugu mwandishi wa habari, ni tamasha linalovutia. Nimeona userious wa waimbaji, nimeona watu wanavyobubujika, na pia nimeona nyimbo zilizo na maadili. Kwa ujumla ni tamasha zuri na linafaa.
Una neno gani kwa waimbaji hawa wa nyimbo za kusifu na kuabudu? Na kama nabii wa Tanzania, na tunakufahamu kwamba umefanya mambo makubwa sana ambayo Mungu amekuonyesha, unawaambia nini waimbaji wa nyimbo hizi za namna ya kusifu na kuabudu?
Kwa kweli naweza kuambia waimbaji wa nyimbo, jambo la kwanza ninawapongeza kwanza personality, muonekano wao unavutia, unatia moyo, umeleta ushuhuda mzuri kiasi ambacho hata mimi mwenyewe nimefarijika. Ewe muonekano wao unaonesha wamemaanisha. Lakini la pili, nimeona jambo ambalo naweza kusema kwamba waendelee kwa nguvu zote kuimba na kuabudu, na wasichoke, na wala wasichoke pia kutunga nyimbo ambazo zitaleta maadili kwa kulijenga kanisa la Mungu la mahali pamoja, kanisa la Motomoto. Sasa tunaona kuona ni vema hii neno motomoto lina asili ya uamsho ninavyoona. Kwa hiyo kama lina asili ya uamsho la motomoto, moto huu uendelee hata kwa waimbaji wa kutoka kanisa la hapa na wengine wageni nimewaona. Kwa hiyo ningeweza kuambia waendelee kuwa na moyo huo na kujitahidi kuifanya kazi ya Mungu. After all, hii ndio kazi ambayo tukifika mbinguni, mwandishi wa habari, ndio kazi kubwa tutakayoifanya ya kuabudu na kumsifu Mungu siku na mchana.
Mungu akubariki sana.
Amen, amen.
Neno moja kwa nchi yetu ya Tanzania, najua hukosagi neno. Hebu tamka neno moja kwa ajili ya taifa la Tanzania.
Kwa kweli kama kuna kitu imenigusa ndugu mwandishi wa habari kwa neno la Tanzania, mbele yetu kuna uchaguzi wa serikali ya mitaa na mwaka kesho tuna uchaguzi wa kumpata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ningependa kuona kwamba waimbaji na watumishi wa Mungu wa madhehebu mbalimbali tuendelea kuombea kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa ufanyike kwa haki, na pia tuweke advance ya maombi yetu kuombea uchaguzi wa mwakani ili mambo yote yaende sawa. Lakini msingi wa serikali za mitaa ndio unaoweza kutuletea rais aliye bora.
Ya, asante sana. Unamjua Bishop Esafi Mathayo, nadhani si jina geni hili. Una neno gani kwake kuhusiana na huduma hii ya Pentecost Motomoto Church?
Kwa kweli, kwanza huyu ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu Askofu Elasaf, namfurahia na nampenda. Kwa hiyo popote alipo na yeyote ambaye wanamzunguka kutumika pamoja nao, ningeomba nitoe wito kwamba huyu namfahamu na hata wazazi wake pia nawafahamu, wanampenda Mungu vizuri. Sasa ndio watumishi ambao wanasema hamwezi kwenda njia moja isipokuwa mmepatana. Mimi binafsi kama kiongozi wa dini na pia kama kiongozi mkuu wa waombaji Tanzania kwenye huduma ya maombi Tanzania Itubu, ningeweza kusema watumishi wa Mungu wanaofanya kazi kwa karibu waendelee kutambua huyu mtu ana roho ya Mungu, pia ni mnyenyekevu. Lakini pia ninaona ni mtu mwenye mapenzi mema. Kaangalia mimi niko hapa kwa sababu ya upendo wake na amenialika niwe hapa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba huyu mtu ni mtumishi wa Mungu, tushikane. Hata hivyo sitaacha kuja tena kutiana moyo naye. Tuna mpango uko mbele mzuri tulioweka pamoja. Kuna siku tutawasha moto hapa, siku 5 nitahubiri hapa.
Amen.
Tutahubiri hapa siku 5, nitakuja na kwaya na kanisa lote, tutahamia hapa.
Amen.
Tulikubaliana pia baada ya siku 5 tutahamia kule, naye atahubiri siku 5.
Mungu akubariki sana.
Tunatambua umuhimu wake na utumishi alio nao.
Mimi niseme asante kwa muda wako na kwa kunipa nafasi hii. Basi mimi niseme ni mtu mwenye bahati pia.
Amen.
Kwa mara nyingine tena nafanya interview na nabii mkubwa Tanzania.
Mungu akubariki sana kwa moyo wako na bidii yako, nafahamu ulivyo na bidii, na hata tuliweza kuona tukasafiri kwa mbali bila kujali mazingira. Mungu akubariki, uendelee kukuinua na kazi yako iwe njema, na uendelee kuhesabu huduma hii iendelee kuwa na manufaa zaidi.
Mungu akulinde pamoja na familia yako, usikate tamaa.
Amen.
Asante sana.
Asante.